Naam, karibu tena katika taarifa hii ya habari. Jina langu ni Chunga Runza. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika amesema suala la mgongano wa maslahi ni tatizo katika utumishi wa umma kwa kuwa linakwamisha malengo ya serikali ya kuwatumikia wananchi kwa haki. Waziri Mkuchika ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizindua maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, kama anavyoarifu mwenzetu Victoria Patrick kutoka huko Dodoma.
Tanzania inatajwa kufanya vizuri katika masuala ya utawala bora barani Afrika kwa kushika nafasi ya 14 kati ya nchi 54 za bara la Afrika, ambapo imepanda kwa nafasi tatu juu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Akizindua maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika amesema pamoja na kushika nafasi nzuri kimataifa, lakini suala la mgongano wa maslahi kwa viongozi bado ni dosari kubwa katika utumishi wa umma.
Mara nyingi mgongano wa maslahi umepelekea watumishi au viongozi wengi kufanya maamuzi kwa maslahi binafsi, na hapo ndipo tunapoweza kusema mtumishi amekiuka maadili.
Kuhusu Tanzania kung'ara kimataifa, Waziri Mkuchika ametumia mkutano huu kueleza ni kwa namna gani Tanzania imeweza kufanya vizuri.
Tanzania imeonekana kuongeza kiwango cha utawala bora kwa kupata alama kila mwaka wana. Kwa hiyo tumepata alama 58.5 katika 100 na kuwa nchi ya 14 katika nchi 54 za bara Afrika kwenye masuala ya utawala bora kwa mwaka huu wa 2018.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Daktari Mary Mwanjelwa amesema utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni lazima viongozi wazingatie maslahi ya umma, huku mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobas Katambi amewaasa viongozi wa umma kufanya kazi kwa kuzingatia viapo vyao.
Ni lazima kabisa tuzingatie maslahi ya umma ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Tunapoteuliwa ama tunapopata nafasi za umma kwa kuomba kazi ama kuajiriwa, ni namna gani ambavyo tunaishi maisha yetu kulingana na viapo vyetu. Ni sehemu ya msingi sana ya kuweza kukumbushana. Mara nyingi tuna viapo vingi sana, tunakuwa waadilifu sana tunapoomba kazi na pale tunapopata kazi.
Awali akitoa maelezo ya siku ya maadili na haki za binadamu, kamishna wa maadili jaji mstaafu Harry Nsekela amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuwakumbusha kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Kwani yanahimiza na kutukumbusha kuzingatia misingi ya maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa, hasa kwa watumishi wa serikali ambao jukumu lao kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshama ametangaza kufuta hati ya umiliki wa shamba kubwa lililotekelezwa kwa muda mrefu katika kata ya Pangani mjini Kibaha, jambo lililosababisha litumiwe na wahalifu kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo mauaji ya dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Mshama ametangaza azma hiyo ya serikali kufuta umiliki wa shamba hilo baada ya mamia ya wakazi wa kata ya Pangani pamoja na maeneo yanayozunguka kata hiyo kulivamia shamba hilo na kuamua kugawana na kulisafisha kwa ajili ya makazi na shughuli za kilimo. Taarifa kamili na Joseph Kiwale kutoka mkoani Pwani.
Pangani iliyopo katika mji wa Kibaha mkoani Pwani wakiwa wamekusanyika hapa katika shamba moja lililopo katika kata hii likidaiwa kutelekezwa na tajiri mmoja aliyeko jijini Dar es Salaam bila kuendelezwa kwa miaka mingi, jambo ambalo limepelekea shamba hilo kuwa kichaka cha kujificha wahalifu. Wakizungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kibaha, diwani wa kata hiyo Agustino Mdachi pamoja na wakazi wa kata hiyo wamesema wameamua kuvamia eneo hilo na kulisafisha ili kudhibiti na kuepusha vitendo vya uhalifu ambavyo mara kwa mara vimekuwa vikitokea katika shamba hilo, vya watu kuuawa na maiti zao kutupwa ndani ya shamba hilo, uporaji wa pikipiki na abiria wanaotumia barabara Tamko Mapinga.
Ni kweli walichokilia kwako kinatokea. Tumekuwa tukiokota maiti kwenye maeneo haya, lakini pia Watu wa bodaboda wamekuwa wakikabwa katika maeneo hayo, wanakodishwa Kiluvya, wanakodishwa mjini, wanakuja kukabiwa katika maeneo hayo kwa sababu eneo linakuwa liko pori.
Hilo ndio liliokuwa limewatia munkari kubwa sana wananchi wa kata ya Pangani. Moja la kukutwa maiti katika maeneo haya kufanywa kwamba yani kama ni jalala.
Wamesema baada ya kulisafisha shamba hilo watagawana kwa ajili ya kuanzisha makazi na maeneo ya kilimo.
Sisi tuliokutana hapa sio kwa ajili ya labda sijui tufanye nini. Nia na madhumuni kila mtu apate eneo ili aanze kujenga.
Akizungumza na maelfu ya wakazi hao, mkuu wa wilaya Kibaha Assumpta Mshama ametangaza kufuta hati ya umiliki wa shamba hilo ili ipatiwe wananchi ambao hawana maeneo ya makazi wala kilimo.
Ila la kutangaza hapa tulipo, mwenye eneo hili natangaza kabisa, kokote alipo tumemfutia na nitapeleka barua kwa sababu anachojaribu kutuletea hapa ni mauti, ni vita, ni maugomvi yasiyokuwa na sababu, na kwa maana hiyo ameshindwa. Sasa sisi tunakwenda kupeleka barua kwa Mheshimiwa Waziri ambayo itapewa kitu kinaitwa agent ili apelekee Mheshimiwa Rais kwamba lile eneo Watanzania wameshajigeia, lakini tumewaambia wasubiri mpaka tupange nini.
Pia mkuu huyo wa wilaya akatumia nafasi hiyo kuwatahadharisha wamiliki wote ambao wana mashamba pori walioyatelekeza katika wilaya ya Kibaha kuyaendeleza mara moja, vinginevyo serikali itawanyang'anya. Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwelwe amesema serikali itajenga vituo vingi vya daladala katika barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam baada ya ujenzi wake kukamilika. Waziri Kamwelwe amesema hayo Dar es Salaam pembeni mwa mkutano wa 12 wa upimaji na utendaji wa sekta ya uchukuzi nchini na kuomba wananchi wa Dar es Salaam kuwa wavumilivu kusubiri vituo hivyo.
Tunajenga njia sita kule. Kwa hiyo tukishamaliza kujenga vituo tutajenga vya mabasi vingi tu, wala hakuna wasiwasi. Huwezi kujenga barabara bila kituo.
Kuhusu suala la kuongeza mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam, Waziri Kamwelwe amesema serikali italishughulikia hilo baada ya muda mfupi.
Operators walitaka kuleta kauhuni na si kauhuni tumekaona. Lakini kwa sababu tumeishi kwa mikataba, lakini hilo swala limeshashughulikiwa na serikali, baada ya muda mfupi litapata ufumbuzi.
Mkutano huo wa 12 hufanyika mara moja kila mwaka na hujumuisha taasisi zote zinazohusika na usafirishaji zikiwemo za serikali, sekta binafsi, washirika wa maendeleo, benki na wanataaluma. Na wakazi wa kijiji cha Songa Mbele, kata ya Magamba, wilayani Songwe, wameuomba uongozi wa mkoa huo kuingilia kati ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo unaodaiwa kuchukua muda mrefu bila ya kukamilika. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti mbele ya mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, wananchi hao wamesema kukosekana kwa huduma za kituo cha afya kuna hatarisha afya zao kwa sasa. Taarifa kamili anayo Ines Tobias.
Wakazi wa kijiji cha Songambele kata ya Magamba wilayani Songwe wamesema ombi la kuomba uongozi wa mkoa wa Songwe kuingilia kati ujenzi wa zahanati ya kata hiyo linafuatia umuhimu wa kuboresha huduma za mama wajawazito wanaotembea umbali mrefu kufuata huduma za kinga na tiba. Wamesema hadi sasa kumeripotiwa vifo kadhaa vya mama wajawazito wanaojifungulia njiani kufuata huduma kituo jirani na pia kuwa kero kwa wagonjwa wengine hasa nyakati za usiku au wakati wa mvua.
Ikitokea tatizo kama hilo, na maana huduma ya haraka tunategemea Mbuyuni. Na Mbuyuni mvua ikishanyesha hapa katikati kunakuwa tatizo la barabara yetu hii, usafiri unakuwa kidogo ni tatizo.
Chang'ombe kwanza ni mbali sana, na mto kwanza unasumbua sana. Naomba serikali tusaidie tuweze kumaliza kituo cha afya.
Ujenzi umesuasua kutokana na ucheleweshaji wa fedha kwa sababu kulikuwa na mwingiliano wa
Hivyo kitakachotuchelewesha ni wewe kutupa makisio ili tusifanye makosa. Sijui umenielewa? Utupe makisio, huyu akanunue vitu vije vikae hapa. Hii barabara mvua ikinyesha itakatika hapa katikati, si ndio?
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kutafuta suluhisho la kukamilisha ujenzi wa kituo hicho mapema iwezekanavyo.
Hela zimetoka tarehe 8, ziko tayari kwa matumizi. Siku ngapi zimepita?
Lakini hata sio kwa wajumbe kama atakuwa amezungumza, tumekwenda nani kule ule utaratibu ule ndio.
Mheshimiwa DC, Kamati ya ulinzi na usalama, kaeni na hao watu. Kama hawaitaki hela tunaitoa.
Mimi nitakuja baada ya siku 7.
Kutoka hapa wilayani Songwe mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Na mwandishi wetu kutoka Songwe Ines Tobias ndio anahitimisha taarifa hii ya habari katika sehemu hii ya pili ya Jambo Tanzania.